Acha dilema jamani. Kuna vitu vya kutisha humu ndani au? Maana nimejaribu kujiuliza, bibi huu ujasiri wa kuniambia mimi nimuoshe akifa anautoa wapi? Au kuna majini humu?
Kuna nguvu ya kishirikina katikati. Kwa hiyo lengo la kutaka hayo maji, niende nikafanye kipimo huko napotaka kwenda, alafu niweze kubashiri kwamba ni kweli mama yangu amefariki kwa mapenzi ya Mungu ama kuna mkono wa kishirikina katikati hapo.
Aha. Sawa. Basi kama ndio hivyo, nimekuelewa. Nitakusaidia.
Nimeamua mwenye kujikalia pembeni huku. Nawaza juu ya hili bibi alioniambia. Nilifanye niwe star, niwe mtu maarufu. Mara mama naye kanifuata huko anakuja kunitisha tena. Kuna vitu vya kutisha vipi? Hai. Lakini inawezekana bibi kweli kaniita huku kwa ajili ya mimi kuwa maarufu. Ngoja nifanye anavyotaka, nitaongea nao tu kiume.
Famous, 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 famous.
Wapi?
Baridi.
Bibi mkubwa kavuta kweli au umeushi?
Bi mkubwa kavuta.
Au sio? Bora mwanangu, hata maendeleo atasogea kipande hichi. Na alikuwa dizonga kinoma, si unajua.
Asalamu alaykum.
Poa.
Sio poa. Asalamu alaykum majibu yake wa alaykum salam. Nyi Waislamu ni kweli nyinyi?
Pole dogo.
We koma we mjinga nini we? Japo kwa nimefiwa na bibi yake usiniite dogo mie. Wewe unazaliwa na kuona wewe. Si wewe hapo. Si mtoto wa mkima wewe. Wewe au uko kidevu yuko kishachanganya ndevu sasa hivi unapagawa eh? Anko. Ulikuwepo wapi?
Swala la kuniuliza anko nimetoka wapi, achana nalo, koma kidogo kidogo. Na ukikua ukipata ugoko wa mbu, acha. Acha kabisa. Wapo ambao hawafahamu kama hapa kuna msiba, na inapaswa na wao pia wafahamu kama hapa kuna msiba, na taratibu zingine ziendelee. Ukisikia kipenga jua imeshakuwa ni faulo. Ukisikia kipenga jua imeshakuwa ni faulo.
Sawa. Msiba kaa vita ise. Wewe mbona unaniangalia wewe? Unaniangalia nini? Alafu ngoja kwanza niwaambieni kitu nyie. Kwani wenzangu mmekuja kuvua au mmekuja kuzika? Manake mkiangalia mavazi yenu hayo, mmevaa vipensi kama mnavuka maji. Eti, basi mngekuwa mmekuja na vifabi hapa, mmekuja kwa kufabika vile. Tunajua mnaenda kufabika kambale. Lakini mnakuja kwenye msiba wa Kiislamu mmevaa vipensi. Sio kama na wachamba, hapana. Nataka mumzike bibi yangu, lakini sio kwa staili hiyo. Msilete usela kwenye msiba.
Kwani vipensi ndo vinazika nini?
Alafu usinijibu wewe. Usinijibu. Sura yako inaonekana unakunywa vikali wewe.
Acha ujanja wako wa tauni. Umekaa tauni siku mbili umekuwa mjanja au vipi?
Toka hapa wewe. Wewe sura na mafinyanzi hiyo. Sura inajikunja hiyo. Sura kama ile mbabu Kilonga mama yangu mzazi nakwambia. Huyu bibi yangu aliyofariki hapa leo. Mume wake alikuwa na sura kama yako hiyo, ina mafinyanzi.
Kaka Barabule, umetoka wapi?
Nimetoka kwa Ndime, na lengo la kumfuata Ndime ni kumuomba ili aweze kuja kutusaidia kumuosha mama yetu.
Na kwa nini asiwe Binyampili?
Sasa hapo unanipangia, kwa sababu unajua huyo unayemzungumza kashakuwa mtu mzima sasa. Inapaswa tuweze kumtafuta Ndime ili aweze kutusaidia kwenye hili.
Jamani samahani kidogo. Unajua tuko hapa msibani. Alafu ukizingatia sisi ndo tumefiwa. Hapa nje kote wamejaa watu wanasubiri sisi muda wa kwenda kuzika tu.
Sasa hapo nasikia maelezo ya kuwa sijui muoshaji, sijui Ndime, sijui Nyampili, sijui nani. Msipate tabu. Msipate tabu wazazi wangu. Mie niko tayari kumuosha marehemu bibi. Namuosha mwenyewe na kila sehemu atakuwa safi, msafi kabisa yani bila shida.
Salamu alaykum.
Muislamu.
Soma Islamu. Wa alaikum salam. Jamaa alikuelekeza pale.
Poleni.
Baridi tu.
Shapoa.
Unaita utani, unaleta utani kabisa na marehemu mama yangu.
Hapana, sio mimi.
Analeta utani. Sio, mimi sijaongea utani. Mimi nilikuwa namaanisha nataka nimuoshe bibi. Kama hamtaki basi, lakini nishasema jamani naweza kumuosha bibi mimi.
Jamani, vipi tena, mbona hivyo?
Nifuate chumba cha maiti.
Ndani yake una siri nzito hapa duniani, hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo. Alisema mama, kwenda mwana we, kwenda Mungu atakufungulia. Ana
Shika kichupa. Tafadhali, naomba unisaidie.
Sawa, hakuna shida.
utoboe mpaka nife mimi, kisha unifukue unikumbatie kaburini. Tatizo kwenda kufukua maiti.
Ulishawahi kuosha maiti?
Dada, ndiyo anaweza, kwa sababu hata Nyamlanzi aliosha yeye. Ukisikia kipenga imeshakuwa ni faulo.
Kama ulishawahi kuosha maiti, sawa, endelea kuosha.
Naomba mnipishe ili nifanye kazi yangu. Au mnataka kumwona mama yenu jinsi ninavyomuosha?
Kata kwa mtumwa Mungu si asumani. Bibi kaanza kuumwa, ilibidi ndo arudi nyumbani, kufika naambiwa lazima.
Maisha haya kufa kufaana. Bibi kafariki kaniachia mchongo. Lazima niufanye uwe, nitakuwa mjinga mimi. Yaani niuache kabisa, nasikia mtu sala kuosha na kwa tajiri na kwa maarufu zaidi ya Diamond. Hey. Sijui nimfuate mama nikamwambia mimi nataka nimuoshe. Lakini kama mjomba alinikunja bali. Mama ataona mimi akili sina.
Ndime, mbona mimi sielewi kuna nini kinachoendelea?
Hapana, siwezi kuosha hii maiti. Mtafuteni mtu mwingine aoshe.
Oa, ana majini nini alikuwa anapandisha?
Ndo yale yale, wote tupo nje hapa. Unaniuliza nini sasa mwanetu?
Kaka, nilikuuliza kama anaweza kuosha maiti, ukasema anaweza kuosha. Na nilikushauri tumchukue Bi Nyampili aje kuosha kaka. Sasa mbona imekuwa hivi tena?
Nisikilize nikwambie dadangu. Ni kwa nini unamng'ang'ania Nyampili? Ni kwa nini? Wakati nimeshakwambia Nyampili ni mtu mzima kwa wakati huu. Hawezi kufanya hiki ambacho kinatakiwa kifanywe. Hilo swala niachie mimi nikiwa kama mkuu wa familia. Nitamtafuta mtu mwingine na atakuja ataosha.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke.
Oa, lakini uji si upo?
Yaani unaulizia swala la uji, haujui kama kula kulambalamba kushiba imani, haujui kama huu ni msiba wa kwangu, haujui kama mimi na wewe ni familia. Kwenye hili unakosea sana.
Vipi mama?
Ulikuwa wapi mwanangu?
Mimi nilikuwa hapo nje kwenye migomba hapo, nilikuwa naongea na rafiki yangu ile kisofa. Kuna shida hapo?
Yule binti aliyomleta mjomba wako kwa ajili ya kuosha maiti ya bibi yako ameshindwa kuosha maiti ya bibi yako mwanangu.
Kashindwa kuosha maiti kivipi tena?
Anasema ile maiti wakati anaosha ilikuwa inamkaba.
Aje? Aje? Wenga mwe. Maiti inaanzaje kumkaba mtu aliyekuwa yuko hai? Yaani amemkaba kaba vipi? Mbona anashindwa kuelewa vizuri hapo?
Kwa hapa chini hapa kuna mzee anaitwa Mayoda, nahitaji mkachukue maturubai. Msiba una watu wengi sana, mfano wa nywele hauwezi kuhesabu. Inapaswa muweze kuchukua turubai tuweze kustiri watu. Ukisikia kipenga jua imeshakuwa ni faulo. Sawa sawa,
Oa, si tunaingia mwanangu balaa bure hapo, tunateka maturubai tunageuka, au sio? Huu msiba wa kwetu wote. Tuingie mwanangu ngeni.
Hata mimi sielewi mwanangu.
Mjomba yeye yuko wapi?
Mjomba wako yuko nje huko.
Sawa. Ngoja nimwangalie huko nje, sawa eh? Wewe punguza munkari mama. Mimi nitaongea na mjomba, kama yeye kashindwa atafute mtu mwingine haraka haraka. Muda unakimbia huu, kwa sababu mimi nimejitolea. Nikasema hata nimuoshe mama yenu, nyinyi wote mkaona kama leta masiara, mpaka kaka yako akaja akanikunja mimi.
Wewe mwenzetu una taarifa kuzika saa ngapi? Yaani mimi mwenyewe bado sijaelewa hapa. Si saa 10, mchezo wenyewe naona bado upo juu kwa juu, hujapoa huu.
nawategemea kwenye hili kwa sababu najua kazi yenu mnayoifanya, najua mna uzoefu na masuala ya kuchimba makaburi. Tumeishi vizuri sana na mama yetu, na naomba mchukulie kama mama yenu. Tafadhali, nahitaji msaada wenu, kwa maana mkisikia kipenga tayari imeshakuwa ni faulo.
Lakini mimi niko na nia thabiti nimuoshe mwenyewe bibi yangu, kwa sababu na kudokeza tu mama. Mimi bibi aliniambia nimuoshe yeye. Sawa? Akifa nimuoshe. Lakini sitaweza kuaminika kwa haraka haraka. Ila ngoja niongee na kaka yako, ikiwezekana mimi niweze kumuosha, jambo liishi hapa haraka haraka. Usichanganyikiwe mama yangu, sawa eh? Ila ngoja kwani mtafute mjomba, alafu tutakuja kuzungumza vizuri. Nakuja.
Bwana Machete, kuhusu hilo toa wasiwasi. Mama yako ni mama yetu pia, na kumbukumbu zangu tumeishi naye vizuri sana. Kuhusu swala la kwenda kuchimba kaburi la mama yako ni jukumu letu. Kwa kuhusu hilo toa wasiwasi kabisa ndugu yangu. Tuko tayari.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Jua vipi pesa?
Bwana Abdul, usipende sana kusaminisha pesa. Nikuulize swali. Wewe siku kifa, nani atakawalipa pesa atakaochimba kaburi lako? Tunatambua kabisa hauna mama, hauna baba. Alafu nataka kutanguliza pesa. Kwenye hili tufanye tu.
Sawa.
Machete, wacha sisi tukafanye hiyo kazi. Sisi ni familia.
Nahitaji msaada wako ndugu yangu Abdul Fuji, tafadhali.
Hana shida.
Unaenda wapi?
Nilikuwa nakuja huko msibani. Vipi, mmeshazika?
Ni kweli mdogo wangu, nilikuwaga naenda msibani na nimefika msibani moja kwa moja nikaingizwa kwenye chumba cha maiti.
Uzuri taratibu zote tumeshazifuata. Tuwangoje hao ambao wameenda. Tumwache tualie mpaka yake ishe. Huyu ni mpwai na mama yangu.
Ili niioshe ile maiti, lakini cha ajabu na kushangaza, naanza tu kuiosha ile maiti, maiti imenikaba.
Maiti imekukaba? Imekukaba vipi?
Sawa, haina shida. Sisi tuko pamoja na wewe bega kwa bega mpaka muda wa kuzika. Kama itakuwa saa 10, muda gani, muda wote tu.
Wala usiwe na shida, kwa sababu sisi na marehemu ni wajumbe katika chama tawala. Kwa hivyo lako letu tuko pamoja.
Sawa, nimeelewa. Karibuni sana.
Yaani mimi najiuliza swali hilo hilo unaojiuliza wewe. Sijui mimi nikaba vipi ile maiti. Lakini kwa jinsi nilivyoona mdogo wangu, ule msiba kutakuwa kuna kitu. Si bure. Kwa hiyo huko msibani si sehemu salama. Mimi ninachokiona ni bora turudi nyumbani.
Sawa.
Umenielewa eh? Haya, tuondoke.
Nini nifanye? Aliniagiza mganga ameshindwa.
Ukihitaji kufanikiwa inabidi upate maji yanatirika katika mwili wa marehemu mama yako.
Sawa mtaalamu, nitayapata wapi hayo maji?
Kuna binti mmoja atakusaidia. Anaitwa Ndime.
Anaitwa Ndime.
Hayo maji ukayaweke humu, umfate umuombe. Na kisha iwe siri.
Nimekuelewa mtaalamu. Ukisikia kipenga jua imeshakuwa ni faulo hiyo. Sina budi kumfuata kwa mara nyingine ili anisaidie.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito hapa duniani.